Miongoni mwa neema zake Mwenyezi Mungu kwetu ni kukujalia wewe na mimi kuudiriki mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ni katika mawasimil khair, ile misimu ya kheri ambayo Mwenyezi Mungu anaileta kwetu sisi ili tufaidike nayo. Na Mtume alikuwa akifanya hivyo wakati unaingia mwezi wa Ramadhan au unakaribia, akiwatanabahisha watu na kuwaeleza fadhila zake. Inna hadha ash-shahr qad hadarakum, hakika huu mwezi umekwisha kuhudhuria. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani yake kuna usiku mmoja ni bora huo kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, yule atakayenyimwa asizipate kheri zake usiku huo, fahuwa almahrum, basi huyo ndiye aliyenyimwa na amepata msiba mkubwa. Sahaba wakisikia hivyo, ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhan wanakuwa watu wengine. Sasa unapopata darasa na mihadhara kama hii ya kuonyeshwa umuhimu wa kile kitu kilichokuwa mbele yako, unajiandaa. Maana mwanadamu ni mtu wa kujisahau, anaweza akaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani akaufanya kama miezi mingine tu iliyopita. Zile mbio zake anazokwenda katika mbio miezi mingine hii zikazidi katika mwezi wa Ramadhani, na akawa hashughuliki kitu chochote, kana kwamba anasahau lengo lake aliloletewa hapa duniani, na anasahau kwa nini Mwenyezi Mungu anaileta misimu ya kheri kama hii kwake. Sasa mihadhara kama hii ni kichocheo cha kuibana nyoyo zetu na kuichaji kama vile tunavyochaji simu zetu kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa hiyo nyoyo zinajaa chaji ya kupata nguvu ya kuweza kufanya mambo ya kuazimia makubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na atuwafikie kufanya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.